Mahakama moja nchini Afrika Kusini imeamuru kufukuzwa mara moja kwa mtoto aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kutoka nchini humo. Bellarmine Mugabe mwenye umri wa miaka 28 alikiri kosa la kuelekeza bunduki na kuishi nchini Afrika Kusini kinyume cha sheria. Pia ameagizwa kulipa faini ya dola 36,000 na alikamatwa baada ya tukio la kumpiga risasi mwanamume mwenye umri wa miaka 23 nyumbani kwake katika mtaa wa kifahari wa Hyde Park. Wakati huo huo, mshirika wake Tobias Matonhodze amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kukiri makosa kadhaa ikiwemo jaribio la mauaji. Waendesha mashtaka wanasema tukio hilo lilitokana na ugomvi ambapo mwathiriwa alipigwa risasi mara mbili mgongoni alipokuwa akikimbia. Hadi sasa silaha iliyotumika bado haijapatikana. Tukio hili linakuja wakati hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa nchini Afrika Kusini, ambapo baadhi ya wenyeji wanadaiwa kuunda makundi ya kuwawinda na kuwashambulia wageni, wakilaumu ongezeko la uhalifu na changamoto za kiuchumi.